Tumekutana hapa tulipo ni eneo la ujenzi wa daraja la Pangani ambalo ni sehemu ya mradi wa ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani Bagamoyo. Lakini kabla ya kuzungumzia mradi huu, labda nianze kwa kusema kwamba mkoa wa Tanga tunasimamia mtandao wa barabara wenye jumla ya urefu wa kilomita 1809.0.3. Kati ya barabara hizo kilomita 327.25 ni barabara kuu na kilomita 1482.05 ni barabara za mkoa. Kati ya barabara hizo kilomita 525 ni za lami na kilomita 1286 ni za changarawe. Kwa hiyo katika mtandao huo wa barabara za mkoa zinazohudumiwa hapa mkoani Tanga, na hapo kuna mradi huu wa barabara ya Tanga Pangani hadi Makurunge kule Bagamoyo. Kwa kuanzia mradi huu umegawanywa katika sehemu nne za utekelezaji. Sehemu ya kwanza ni hii ya Tanga Pangani yenye urefu wa kilomita 50, na sehemu ya pili ni ujenzi wa daraja la Pangani na barabara zake zenye jumla ya urefu wa kilomita 25. Sehemu ya tatu ni barabara ya kutoka Tungamaa Mkwaja hadi Mkange yenye urefu wa kilomita 95. Sehemu ya nne ni sehemu ya kutoka Mkange kwenda mpaka Makurunge, barabara hiyo ina urefu wa kilomita 73. Sasa basi, katika kutekeleza mradi huu serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 294 za kutekeleza miradi hii kwa sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa ile sehemu ya nne, mazungumzo yanaendelea kati ya serikali na wafadhili ambao ni Benki ya Maendeleo ya Afrika ili tuweze kupata fedha za utekelezaji wa mradi ule. Katika mtandao huo wa barabara pia kwenye miradi mikubwa ya maendeleo katika mkoa wetu wa Tanga tuna barabara ya Handeni Kibirashi kwa Mtoro mpaka Singida huko. Barabara ile ina urefu wa kilomita 434.33, na utekelezaji wa mradi ule pia umegawanywa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni Handeni Mafuleta yenye urefu wa kilomita 20. Sehemu ya pili ni Mafuleta kwenda Kiliguru yenye urefu wa kilomita 30. Sehemu ya tatu iliyobaki ni ile ya kuanzia Kileguru kwenda Kibirashi. Kwa upande wetu wa Tanga tunaishia pale tunaita Manyara boda, ambayo kwa upande wetu wa Tanga hiyo barabara iliyobaki na kilomita 300 na kitu hivi. Kwa hiyo kwa upande wetu wa Tanga tuna sehemu yenye urefu wa kilomita kama 45 hivi. Sasa kama mlivyoona ndugu waandishi, barabara hii ambayo tumesimama hapa, utekelezaji wake ni kama mlivyoona unaendelea. Kwa sehemu ya kwanza barabara hii imefikia kwenye kiwango ambacho sasa tunaweza tukaanza kuweka lami kwa baadhi ya sehemu. Lakini vile vile kuna daraja la Kirare pale linaendelea kujengwa, na kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha ambazo ametenga ambazo zinatuwezesha kutekeleza miradi hii. Katika mtandao huo pia tuna kazi zingine ambazo tumezipanga za kutaka kuanza kujenga barabara zingine. Barabara hizo ni pamoja na barabara ya Mkata kuja kwa Msisi yenye urefu wa kilomita 36. Barabara ile imepata ufadhili wa Benki ya Dunia Na hivi karibuni tutaanza kufanya usanifu wa kuifanya tuweze kuijenga kwa kiwango cha lami. Kwa kweli hizi ni juhudi za pekee ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizifanya kuhakikisha kwamba mtandao wetu wa barabara Tanga unakuwa vizuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Vile vile kwenye mipango yetu ya mkoani Tanga tuna barabara ya kutoka Old Korogwe kwenda kwa Mtoro, kwenda kwa Old Korogwe kwenda Bombo Mtoni mpaka Mabokweni. Barabara ile ina urefu wa kilomita 127 ambayo tunatarajia na yenyewe kwa sasa tunakamilisha usanifu wa kina ili iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Aidha, tuna barabara nyingine kwa upande wa Lushoto kule ambayo inaitwa Soni Bumbuli Dindira Korogwe. Ile barabara usanifu umeshakamilika na kwa sasa tuko kwenye taratibu za kuanza kutangaza kwa awamu kipande cha kilomita 30 iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Aidha, kwenye mkoa tuna barabara nyingine kwa upande wa Handeni pale, barabara ya Handeni kwenda Mziha, na yenyewe tumepata kibali cha kutangaza ujenzi, kuanza ujenzi wa kilomita 30 ambayo kwa Handeni pale itaanzia pale Handeni tunaita Vibaoni kwenda mpaka kijiji kinaitwa King'ari Kang'ata.